Moja ya maneno ya busara sana ambayo Diamond aliweza kumtakia mama yake siku ya kuzaliwa ni habari fulani hivi ambayo Mkubwa Media imeona sio kesi basi iweze kushare na wewe, ambapo Diamond aliweza kuandika maneno fulani hivi akimuishi mama yake siku ya kuzaliwa, yani birthday, ambapo Diamond Platnumz aliweza kumposti mama yake enzi hizo akiwa mdogo, akiwa pamoja na mama yake enzi hizo, na kwa chini akasindikiza maneno fulani hivi ya upendo, akaandika: nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi ya saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala, nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza visahau, lakini maneno haya siwezi yasahau, kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona nilitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi ulivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hiace, na kupenda na kuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndiyo sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mom. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani. Sasa haya maneno ukiyatazama ya Diamond Platnumz aliweza kumwandikia mama yake, ni kwamba alikuwa anamuishi siku ya kuzaliwa Mama Dangote. Mama Dangote juzi ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake, na aliweza kusindikiza kwamba kuna siku moja alikuwa mama yake anafanya kazi kwenye saluni. Lakini wakati alikuwa anarudi majira usiku kama saa 6 kwenye daladala, ni kwamba Diamond aliwahi kumfungulia fungua kinywa na kumwambia mama yake kwamba siku moja atatoboa kwenye mziki. Na pia anasema anaweza kasahau vyote, lakini haya maneno hawezi kusahau. Akasema kwamba alimwambia hivyo kwa sababu alivyokuwa anamwangalia mama yake, alikuwa anamtazama Diamond, alikuwa anakaa na kupata yani unajua kile kiti cha ice, anasema daladala zile, mtoto pale au mwanafunzi waga wanakaa pale. Sasa kile kiti waga kinapataga moto pale gari linapoanza kuondoka, ni kama karibu na engine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtoto akikaa pale palikuwa pana joto sana. Sasa mama yake alivyokuwa anamtizama na pia kumhurumia mwanae, lakini mwanae Diamond akaweza kutambua kwamba mama yake anaumia sana kuona mwanae yupo katika sehemu ambayo kiukweli si salama sana. Na pia na anasema kwamba aliweza kumwambia mama yake kwamba anasema kwamba kwa jinsi alivyokuwa anahangaika katika maumivu, ni kwamba Diamond alimwambia mama yake kwamba usijali, ipo siku nitatoboa kwenye mziki na pia kila kitu kitakuwa salama, na yeye atamfungulia saluni yake, maanake hatakuwa anafanya kazi kwa watu. Kwa hiyo hapa tumeweza kusanuliwa vitu vingi sana. Kwa hiyo ni maneno fulani Diamond anaweza kuyaandika, lakini pia ni ya busara sana, kwa sababu tunaona waweza kupitia katika changamoto. Unaona katika hii picha tunamwona Simba akiwa mdogo, akiwa chumba kimoja pamoja na mama yake, wakiwa wamelala katika chumba kimoja ambacho kina vyombo humo humo, kabati humo humo, kitanda, kochi, yani vitu vyote vipo humo humo. Kwa hiyo tunaona yeye ameona kabisa kwamba ni wakati sasa hivi wa kuweza kumfanyia mama yake anachokitaka. Kwa mfano kumfungulia duka kubwa la nguo, amemfanyia vitu vingi sana, ameweza kumpa apartment nyingi, na inasemekana kwamba hata zile nyumba ambazo walimjengea mama yake ni kwa ajili yake tu, kwa ajili ya kuweza kusimamia na kula hela, au sio? Yeye anakomaa tu na muziki. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Diamond anaweza kumfanyia chochote mama yake na pasipokuwa na shaka yoyote. Tofauti na kipindi hicho, hata chakula ilikuwa ni changamoto, mama yake alikuwa anahangaika sana, lakini mwisho wa siku tunaona Diamond ameweza kupambana na kuhakikisha kabisa kwamba hakati tamaa hata kidogo, kwa sababu angekata tamaa basi tusingekuwa na Diamond hivi leo, lakini ameamua kukomaa mwanzo mwisho kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake, na of course ameweza kufikia ndoto zake, na pia ameweza kufanya makubwa sana, na pia ameweza kumiliki moja ya magari makali duniani Rolls Royce, lakini pia ameweza kumfanyia mamake mambo makubwa, kumnunulia Prado, kumnunulia nyumba, kumnunulia kila kitu. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe.